Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo unashuhudia hapa, nipo katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo hapa visiwani Zanzibar. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuja kutazama mazoezi ambayo nyuma yangu hapa ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinatarajiwa kushuka dimbani siku ya kesho majira ya saa 2:30 usiku kwenda kukabiliana na Azam FC. Kumbuka kwamba mwenyeji wa mchezo huu ni Azam FC kutokea kule Chamazi, anamkaribisha nyumbani Simba Sports Club. Utakwenda kushuhudia nyota kwa mara ya kwanza Ateba atakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza ni dabi dhidi ya Azam. Mchezo wa ligi kuu ni mchezo wake wa kwanza kwenda kucheza. Kumbuka kwamba Ateba ameshiriki michuano ya CAF Confederation Cup na tayari ana magoli mawili amefunga kule katika michuano hiyo ya kimataifa. Vipi katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam, nini ambacho atakwenda kukifanya? Watanzania pamoja na mashabiki na wanachama klabu ya Simba wanatamani kumshuhudia Ateba akifanya balaa katika mchezo huo wa kesho, mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nini ambacho atakionyesha siku ya kesho, lakini pia maajabu gani ya tofauti ambayo atayaonyesha katika mchezo huo? Na kikosi kizima ama squad nzima ya Simba hii hapa wakijifua kweli kweli, wakijinoa kwa mazoezi makali kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu mbele ya Azam matajiri kutokea kule Chamazi. Na kama ambavyo unashuhudia yuko hapa Che Malone Fondoh, beki huyo wa klabu ya Simba, ukuta wa Yeriko, ukuta ambao hauingii maji, ukuta wa umeme, ukiugusa tu lazima ukutane na shoti moja hatari sana. Lakini yuko hapa Karaboue, yuko hapa Shomari Kapombe, yuko hapa Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala. Takwenda kuwakosa wachezaji wawili katika kikosi cha Simba kama ambavyo mwalimu amesema Fadlu Davids, ni Yusuf Kagoma pamoja na Mzamiru Yassin ambaye alipata majeruhi katika mchezo wa kirafiki kule Al Ahly. Nini kitakwenda kutokea hapo kesho endapo ikiwa nyota hao watakosekana katika mchezo wa kesho, lakini pia kipi ambacho atakwenda kukifanya Ateba katika mchezo wake huo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara? Mtazamaji wa PMTV, endelea kufuatilia mazoezi haya ambayo yanaendelea hapa, mazoezi ya mwisho kuelekea kule kwenye mchezo ambao ni Mzizima Dabi, dabi ambayo inawakutanisha vigogo wa Dar es Salaam, mmoja kutokea kule Chamazi, lakini pia mmoja kutokea Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Mimi naitwa Betha Mswaga, endelea kufuatilia kile ambacho kinajiri kwa wakati huu kutokea hapa New Amaan Complex Zanzibar. Morali ni kubwa kwelikweli kwa wachezaji. Wachezaji wanamzuka, wana morali ya kutosha kuhakikisha kwamba hawako tayari kupoteza mchezo, hawako tayari kupoteza alama hata moja katika dimba hili hili ambalo wanatumia kufanya mazoezi. Ndio dimba hili ambalo kitapigwa hapa na wababe hawa mavigogo hawa kutokea kule jijini Dar es Salaam. Kumbuka kwamba wana historia na uwanja huu umeshatumika katika michuano ya Muungano, lakini pia uwanja huu Simba alimfunga Azam kwenye michuano hiyo. Vipi kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa timu mbili zote zimefanya sajili kubwa? Ukiangalia kikosi cha Simba kimefanya mabadiliko ya wachezaji wengi kwelikweli, wachezaji wengi ni wa kigeni. Je, kwa upande wa Simba wameshapata ule muunganiko ambao kwa sasa wanaweza kumkabili Azam au bado mpaka sasa wanahitaji muda? Mimi sijui mchezo utakuwaje, sijui mchezo utamalizikaje. Endelea kusalia na PMTV kutokea hapa Zanzibari, New Amaan Complex. Niongee?